Ni vilio vya wafanyabiashara wa soko la Sabasaba hapa jijini Dodoma. Wafanyabiashara hawa wanapeleka kilio chao kwa Rais Samia Suluhu Hassan wakiomba wasihamishwe kwenye soko hilo.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi Mama Samia? Mama Samia, angalia taifa lako. Tulikuchagua mwanamke. Leo hiyo mama, tunaenda wapi? Mama Samia, mama, angalia taifa lako. Hebu tusaidieni jamani. Sina kingine Mama Samia.
Kwa jina naitwa Abdul Ndahani. Nimekuja kusimama mbele yenu, sina mengi zaidi ya kusema tu ni kwamba nimekuja kuchangia. Tunaongeza ujasiri kwamba tunasema Sabasaba hakuna kwama mtu, kwa sababu Sabasaba ni Watanzania na sisi ndio Watanzania wenyewe, na huduma tunapatia hapa hapa, hakuna kutoka mtu, nguvu moja. Kama maeneo mengine ya kufanyia biashara wanataka kwa ajili ya kuendeleza biashara zao kubwa kubwa, maeneo yapo kibao sana Tanzania. Sisi tutabaki hapa hapa na eneo letu ndio inatutosheleza kufanya biashara. Kwa hiyo nataka niwajulishe wenzangu, tusimame pamoja na viongozi wetu wa Sabasaba, na sisi wenyewe ndio wafanyabiashara, ina maana ndio nguvu yetu, wanategemea sisi, tunategemeana. Anapoongea kiongozi Sabasaba oye, ina maana oye ni pamoja. Wafanyabiashara na viongozi tushikamane. Wewe unasema unataka ufanye biashara hapo, una maeneo yako, unataka kujenga gorofa. Sisi tukafanyie biashara, sisi ndio tunalipenda eneo hili na limekubalika ukafanya biashara. Hatutoki, tutakaa hapa hapa na tutapambana mpaka mwisho. Hapa hatoki mtu. Ya kwangu mimi ndo hayo.
Sabasaba wewe. Naitwa Rwanda Dimoso, ni mfanyabiashara hapa soko la Sabasaba. Sasa niseme kama ifuatavyo. Tuombe mamlaka ya juu, Mheshimiwa Rais ajaribu kusikiliza kilio chetu. Alafu nijaribu kidogo kuelezea swala kiongozi wangu hapa kasema kwamba mizigo iliyotoka Ndugai imepewa ruksa kuja Sabasaba. Si kweli. Bado changamoto ya mizigo kushusha Ndugai ipo na mpaka sasa. Ili kuamini hilo, mimi juzi niliingiza gari hapa Sabasaba, nilikamatwa, nimeshinda jiji kutwa. Kiongozi wangu mwenyekiti, naomba hilo ulipokee. Hali iko hivyo bado tena bado. Hawa maafisa wake biashara na idara zake wanapokaa kwenye vikao vyao, mapendekezo wanayoyapitisha ni kweli yana uweledi? Mzigo kushusha Ndugai usafirishwe tena kuja Sabasaba, lijaribu kujadiliwe kivingine. Niseme mwenyekiti, asante sana.
Kwa majina naitwa Joseph Yohana Mazengo. Ndugu zangu wafanyabiashara wa soko la Sabasaba, tumewekwa kati. Ndugu zangu wa stendi ya mabasi ya daladala nadhani wametishiwa na ndiko wanakotaka kuanzia. Sasa tunatakiwa tujihadhari. Ukikuta kifusi beba. Upande wa magharibi, upande wa magharibi kuna Chama cha Mapinduzi kimetuweka kati. Ndugu zangu, yani mpaka natetemeka. Tumesalitiwa na watu wa daladala na tunakwenda mbele huko tutasalitiwa na watu wa CCM, tutakuwa hatuna ujanja, tunapigwa kweupe. Sasa nachoomba viongozi, sijui mtawaambia nini wana Sabasaba, wanataka kujichukulia sheria mkononi. Ukikuta kifusi pale, beba kamwage eneo lako. Kuna nani yule tulikuwa naye jana hapa leo katukataa.
Mimi naitwa, sauti yangu sio nzuri kidogo, naomba tusameheane. Mimi naitwa Mwinyi Haji Mwenda, Ni moja ya watu waliyepata banda mapema sana kwenye geti la Dodoma Sekondari mwanzoni mwa miaka ya 96. Nimevunjiwa banda langu soko la Majengo. Mimi ni moja ya kiongozi niliyekuwa nikisimamia watu walioathirika kwa kuvunjiwa kuipisha stendi eneo hili. Mimi ni moja ya watu waliyekuwa wakiwa na banda nje ya soko la Ndugai, kwa nje, ndani ya fence lakini nje, ambalo liasisi kama eneo wanaliita la machinga. Mpaka leo halijawahi kufanya kazi yoyote. Na mwisho nje wakaandaa mpango wa kupiga mabanda kwa ajili ya wafanyabiashara wa matunda, nayo ni nothing, hakuna. Ana maeneo mangapi ambayo anapaswa kuyafanyia kazi ipasavyo kuliko kulala na kuamka kila siku kuiwaza Sabasaba? Haiwezekani binadamu wewe unawaza kitu kimoja tu bila huruma. Kuna maslahi gani? Au kuna shilingi ngapi ambazo umeahidiwa? Haupati mshahara. Dodoma ndio mkoa pekee ambao hauna kiwanda. Ni mkoa pekee wenye wafanyakazi pekee ni walimu tu na hao wa manispaa. Wafanyakazi wengine ni hao wanayesema wako huko Mtumba, ambao nusu Dar es Salaam siku tatu, siku nne Dodoma. Hela yao haizunguki. Hela yao haizunguki. Soko hili kama una akili, na maana ukiwa unahesabu watu wanaoingia na kutoka tu ni zaidi ya 300,000 kwa siku. Huwa hesabu zinahesabiwa watu wanavyoingia na kutoka. Kama sehemu ina watu zaidi ya 3,600 na anapokea wateja tu 10, unafikiri ni watu wangapi? Tayari ni watu 36,000 kwa masaa mawili au matatu. Unataka wote waende, lakini yote inaletwa na ukosefu wa miundombinu ya umakini wa mradi wao wa Machinga Complex. Hivyo anataka gari zote ziende huko. Kahamisha gari kutoka soko la Bai kule wanaita mnada mpya, kaleta watu hawajajaa. Anataka kuchukua na hao walete, anasahau kwamba pale hakuna meza za mboga mboga, hakuna chochote, jua kali, eneo dogo, lakini wote anataka wajaze pale ionekane kafanya mradi wenye maana. Si kweli. Angeshughulika kwanza na ule mradi wake aone unaishia wapi, ndio aje huku. Na huku uje useme unataka nini, kwa nini? Kwa sababu mbona useme unataka Sabasaba kwa nini? Kwa maslahi gani? Kwa manufaa yapi? Na nini kimekukosesha hadi uipende Sabasaba? Ukienda tu mnada mpya pale mbele kuna eneo kubwa sana. Dar es Salaam kuna watu wanatoka Gongo la Mboto wanaenda Mlimani City kilomita 29. Je, Dodoma kuelekea Bai hakuna maeneo ya wazi ya kwenda kujenga maeneo ya kisasa ambayo yanazidi kilomita 29?
Sabasaba oye! Kwa jina naitwa Abedi Asmani Mberwa, mimi ni mfanyabiashara ndani ya soko hili. Kiasi fulani napata kigugumizi ninaposikia kauli za Mheshimiwa Rais wa nchi hii akidai ama akiagiza sisi vijana tujiajiri. Hakuna mazingira mengine ya kutuwezesha sisi kujiajiri bali ni kufanya hizi shughuli kama tunazofanya ndani ya soko. Lakini kinachoshangaza sasa, wanakuja watu wanakwenda kinyume na kauli za Mheshimiwa Rais. Tunashindwa kuelewa Mheshimiwa Rais aliwateua hawa wamsaidie kazi au wamekuja kumhujumu? Kwa lugha nyepesi, tunamuona Mheshimiwa Rais anahujumiwa na wale wateule wake. Kuna kipindi Mheshimiwa Rais alisema ana chawa, ila kwa Dodoma kuna kunguni, sio chawa. Tunashangaa kuona sehemu kama hii imebeba watu wengi sana. Watu waliokuwemo humu wamejiajiri wao kwa pesa za kukopa, wanasomesha watoto, wanaishi nyumba za kupanga. Lakini leo hii anakuja watu wachache, hana huruma na watu hawa wote. Ina maana tumbo lake yeye na familia yake ndio bora kuliko sisi wote na familia zetu. Sasa tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais katika teuzi zake ajaribu kuangalia na mkoa wa Dodoma. Watu aliowaleta mkoa wa Dodoma hawatoshi.
Na kwa kweli tunaona wazi kwamba hawa wanakwenda kumhujumu na kumpa wakati mgumu kwenye uchaguzi ujao. Sisi ni wafanyabiashara, tunafahamu fika kwamba nchi hii ina wasomi wengi, na wasomi hawa serikali imeshindwa kuwaajiri kutokana na uhaba wa ajira. Lakini pia dunia hii imepitia changamoto nyingi sana za kiuchumi. Hivyo basi wale wasomi ambao walikuwa wanasubiri ajira wamejiajiri humu na wamepunguzia serikali mzigo wa kuomba ajira, wamejiajiri wao wenyewe. Sasa kama wao watu wamejiajiri, leo unakuja kupoteza ajira zao, wewe kiongozi una mpango gani? Tunaumia sana na tunaumizwa na swala hili. Muda sio mwingi hapo mbele, kama watatekeleza azimio lao, humu watakufa watu wengi kwa maradhi ya presha, visukari, kihoro. Lakini isitoshe kuna wale ndugu zetu ama dada zetu wanaoitwa madada poa wataongezeka sana mitaani. Kwa sisi wanaume upo uwezekano wa kuongezeka watu wengi wa kupiga roba na vitu vingine mpaka kutumia silaha, jambo ambalo litakuwa ni mzigo tena kwa serikali, lakini pia itakuwa ni mzigo kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo basi, ili serikali ituweke sisi mahala salama, ni tuache eneo hili ili tuendelee kukuza hizi ajira ambazo tumejiajiri nazo humu ndani.
Waandishi wa habari, naona mimi nimepewa jumba bovu la kumalizia, lakini ni lizuri. Muwe makini, mimi nitaongea maneno machache, lakini nawaombeni msiyakate kwa sababu ni ya uhakika. Haya ni maisha yetu, msikate wala msiogope. Moja, ili soko Mheshimiwa Rais anapotusikiliza sisi wananchi wake ajue tumeliasisi wenyewe toka mwaka 96 operesheni ya Rais Mkapa. Kwa hiyo hakuna serikali walichokiweka chochote humu ndani, hata kifusi cha 20,000. Lazima wajue ni nguvu kazi za hawa wananchi, kwa sababu Dodoma hakuna viwanda. Hii Sabasaba ni kiwanda.
Kwenu nyinyi wafanya biashara wote kuwa watulivu kiasi hiki, na hakuna jambo zuri kama kusema kweli. Kusema kweli ni moja katika kanuni za chama chetu cha Mapinduzi. Mnapokutana mnakosoana, mnaambizana, lakini hamtoani macho. Inaumiza sana kuwa na wawakilishi wetu tunaowategemea katika kata, wilaya, wao wanakuwa upande fulani. Inatuumiza sana. Sisi hapa waandishi tunawaambia ni wakiwa. Tumenyimwa nafasi, hata ukimwambia mtendaji aje hapa haji, anakatazwa na bosi. Sasa unashindwa kuelewa bosi nani kati ya diwani na mtendaji, sijui bosi nani. Mimi ninavyofahamu bosi ni mtendaji. Manake huyu diwani ni mwakilishi tu wa ward C, ni mwenyekiti. Sasa sijui watu wanafanya, ukishakuwa umekuwa kiongozi basi wote wakae mfukoni mwako, manake hata ndani, hata ukiwa na mke huwezi kumwamuru kiasi hicho. Ukimwona anakubali hivyo, huyo hamna maendeleo. Nisingependa niwaweke sana. Nashukuru waandishi kutukimbilia wanyonge. Mmekuja kwa ajili ya wanyonge, na ndio kazi yenu nyinyi kusimamia wanyonge. Maofisini unaweza kwenda unakuta wanakunywa chai, wanakwambia bado tuna kikao, kumbe wanakunywa chai. Lakini sisi ni kama mlivyokuja hivyo. Nawashukuru vyombo vyote ambavyo vimekuja hapa.
Hatua hii inakuja kufuatia tangazo la kuhamishwa kwa stendi ya daladala ya Sabasaba, jambo lililopelekea kuzua sintofahamu pamoja na hofu kwa wafanyabiashara hawa, jambo linalotupeleka hadi ofisi za LATRA ambao wanatueleza kuhusu agizo hilo.
Naitwa Ezekiel Emmanuel, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dodoma.
Napenda nitumie fursa hii kuweza kutangazia umma wa wananchi mkoa wa Dodoma kwamba serikali inaenda kufanya mabadiliko katika huduma ya usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma. Sisi kama LATRA mkoa wa Dodoma tunaenda kuhamisha kituo cha daladala kile kilichokuwa kimezoeleka zamani cha Sabasaba, na hivyo sasa daladala zote zitahamia Machinga Complex, eneo la soko pale, kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 3. Na huo ni mwendelezo tu katika namna ya kuboresha huduma ya usafiri katika mkoa wetu wa Dodoma. Maandalizi yote na taratibu zote za kuweza kuhamisha daladala zote yameshakamilika na tumekuwa na vikao vizuri vyenye mafanikio mazuri na wasafirishaji wote. Tumekuwa na kikao na wamiliki wa daladala siku ya Ijumaa tarehe 24, tukawa tumekubaliana vizuri, na vile vile jana siku ya tarehe 27 tulikuwa na kikao na viongozi wa wamiliki wa daladala ndani ya mkoa wa Dodoma, ambao kwa tuliweza kukubaliana namna gani daladala zitakavyokuwa sasa zinatoa huduma ndani ya kituo chetu cha mabasi cha kituo chetu cha daladala kipya pale Machinga Complex. Tumekubaliana kwamba daladala zote zitakuwa zinaingia vipi pale Machinga Complex na zitakuwa zinatoka vipi katika namna ya kutoa huduma. Hivyo tumekubaliana na wasafirishaji wameridhika, na hivyo basi kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 3 alfajiri daladala ya kwanza ndani ya mkoa wa Dodoma itakuwa ikitoa huduma katika kituo chetu cha Machinga, na hivyo sasa itakuwa enda kupelekea sasa kile kituo cha zamani cha Sabasaba kitakwenda kufungwa. Na kufungwa kwa kituo cha Sabasaba ni kuweza kupisha ujenzi na marekebisho ambayo yataenda kufanyika katika eneo la Sabasaba. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina mpango mkubwa katika kuboresha lile soko la Sabasaba. Hivyo uboreshaji ule hauwezi kuendelea wakati huduma nyingine zikiendelea katika soko lile. Hivyo sasa ni wito tu kwa wananchi na watumiaji wa huduma za usafiri wa daladala ndani ya mkoa wa Dodoma kuendana na kupata taarifa ya mabadiliko hayo ambayo yanaenda kwenda kutokea. Daladala zote zitakuwa zikielekea katika mwelekeo ambao zilikuwa zikielekea mwanzo. Kwa daladala zinazotokea uelekeo wa 88 zitakuja kwa njia ile ile mjini katikati, zitapita roundabout ya hospitali ya General na zitapandisha ile barabara ya kuelekea eneo la Majengo, soko la Majengo kule, zitapita eneo la Mshikamano, zitakuja roundabout ya eneo la Bahi pale na zitaenda kushusha abiria pale soko la Machinga Complex. Na baada ya kushusha abiria pale, zikipakia abiria zitatoka pale kwa uelekeo wa roundabout ya airport, zitakuja uelekeo wa eneo la Chako ni Chako, zitapita Cook Street kuja roundabout ya hospitali ya General pale, alafu zitakata kushoto na kuelekea katika uelekeo wa 88 na barabara na gari zote zinazoelekea katika uelekeo huo. Hapo namaanisha gari za uelekeo wa 88 Swaswa, uelekeo wa Chuo Kikuu cha Dodoma, maana Benjamin Mkapa Hospital na maeneo mbalimbali ambayo yanaelekea katika mwelekeo huo. Kwa zile gari zinazotoka maeneo ya Veyula zitakuja moja kwa moja, zitaingia Machinga Complex pale, zitashusha abiria na vile vile zitarudi kupitia uelekeo wa roundabout airport, zitakuja mjini katikati kupitia Chako Chako, roundabout ya General Hospital na zitapandisha barabara ya Majengo na zitakuja uelekeo wa Mshikamano pale sokoni pale, zitakuja roundabout ya Bahi na zitarudi Machinga Complex pale na kuendelea na safari zake kama kawaida. Vile vile katika gari za uelekeo wa Chang'ombe Juu, Santigema, gari za uelekeo wa kutokea Mnada Mpya na Nkungu, zote zitakuja zitaingia Machinga Complex pale, zitashusha abiria, zitapita roundabout ya airport, zitakuja roundabout, zitakuja eneo la Chako Chako mjini katikati pale, zitakuja zitashusha abiria pale Nyerere Square, zitakuja kuchukua roundabout ya hospitali ya General na zitarudi kwa uelekeo wa Majengo, soko la Majengo na kurudi Machinga Complex na mwisho kuelekea na kuendelea na safari zake kama kawaida. Hivyo sasa hapo unaona sasa katika namna ya utoaji wa huduma kuna gari ambazo zitakuwa na njia za mzunguko ambazo zitakuwa zikizunguka mjini na kuendelea kutoa huduma kama inavyotakiwa. Basi ni wasihi tu wananchi wote tuweze kuyakubali mabadiliko hayo na tuweze kujipanga katika namna gani kwa jinsi nilivyoweza kuzitaja hizo njia, kila mwananchi kwa namna ya uelekeo wake na wa mahitaji ya huduma ya usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma Atajua sasa kwamba yeye gari lake ambalo anahitaji kulipakia kulipanda atalipata katika kituo gani na atalipata eneo gani, na tuendelee kutoa ushirikiano kwa watoa huduma wetu, na niwasihi wasafirishaji wote wa daladala ndani ya mkoa wa Dodoma tukaendelee kuishi katika mabadiliko hayo, kwa sababu lengo kubwa la serikali ni kuendelea kuboresha huduma ya usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma na kufanya huduma ya usafiri kuwa ni bora na rafiki kwa watumiaji.
Jitihada zetu zikampata mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye naye alikuwa na haya ya kueleza kuhusiana na sakata hilo la wafanyabiashara wa soko la Sabasaba.
Asante. Tunafahamu kuwa liko soko la Sabasaba ambalo ni kati ya masoko ya muda mrefu katika mkoa wa Dodoma yakiwa yanatoa huduma kwa wananchi mbalimbali, lakini soko lile pia tunafahamu liko katikati ya mji ambapo labda watu wengi wamekuwa wakifika kwa urahisi. Lakini tunafahamu kutokana na kuwa soko hilo ni la muda mrefu, kumekuwa na mahitaji mengi sana ya wafanyabiashara juu ya kuimarisha soko lile. Wakati wa mvua hapa tulikuwa na simu kila siku za kutuambia maji yamejaa, hakupitiki na vitu vingine. Yote hayo yamepelekea dhamira ya serikali, dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza soko lile ili liwe la kisasa, ikiwemo kuimarisha stendi iweze kutengenezwa hiyo ya kisasa pamoja na soko lenyewe. Wafanyabiashara wa soko la Sabasaba jambo hili wanalifahamu kwa sababu ni mchakato ambao ulishaanza. Sasa tunaenda kwenye hatua za mwisho za kuona namna ya kuanza kutekeleza mpango huo. Lakini wakati huo huo tunafahamu pia mkoa wa Dodoma katika maelekezo ya viongozi wetu ni mkoa ambao ulibahatika kujenga soko la kisasa kwa ajili ya vijana wetu ambao walikuwa wanatembeza bidhaa barabarani almaarufu kama machinga, ambapo soko lile lipo pia katika eneo zuri na limekuwa likisaidia sana watu mbalimbali kupata huduma katika eneo lile. Lakini moja ya maelekezo ya serikali ya viongozi wetu yalikuwa ni kuweka machinga maeneo ambayo yanafikika, ambapo katika mkoa wa Dodoma eneo lile nzuri linafikika. Lakini jingine ilikuwa ni kupeleka vituo vya mabasi karibu ili biashara yao iweze kuenda vizuri. Sasa ukiangalia yote haya mawili ni kama yanahitajiana. Kwa hiyo serikali ya wilaya, serikali ya mkoa na jiji wenyewe tulikaa pamoja na au vijana wa machinga ili kukubaliana namna nzuri ya soko lile kuendelea kuwa hai, kuendeshwa na bila kurudi nyuma. Na sisi tunafahamu baada ya machinga kuenda kwenye lile soko, kwa kweli wanafanya biashara sana. Sasa katika kutekeleza maelekezo hayo na dhamira njema hiyo ya viongozi wetu, ni kwamba lazima daladala pia ziweko pale. Iko stendi ambayo iliainishwa nyuma ya ile soko ambayo sasa hivi hatua mbalimbali za kuona namna ya kulijenga soko stendi ile ikae vizuri zinaendelea. Lakini wakati huo huo tulijenga sehemu ya mbele kupitia TANROADS na eneo lile linafaa kwa daladala kuanza kazi, na ni eneo ambalo lina nafasi kubwa. Ukipita pale machinga utaona pale mbele kuna nafasi kubwa sana ya madaladala kuweza kupaki na kupita na watu kupata urahisi wa kulifikia soko la machinga. Kwa hiyo tulipokaa tulikubaliana kuwa na machinga daladala ziende zikaanzie pale. Dhamira ya kuanzia pale, moja ni kuwafikishia machinga wateja, lakini mbili ni kupisha maeneo lilipokuwa daladala, hasa soko la Sabasaba, kwa sababu sasa hivi tunataka tuanze mpango wa kujenga stendi kwa ubora eneo la Sabasaba. Kwanza eneo la Sabasaba ni dogo, mnafahamu, na kila siku tunapigiwa simu na wananchi, mbona hamshughulikii stendi hii? Lakini pili ni eneo ambalo lina matope, lina kero nyingi, hasa wakati wa mvua wananchi wanalalamika sana. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya soko lile kuanza kujengewa stendi ya kisasa. Yote hayo mawili yamegongana pamoja. Kwa sasa ni wakati wa daladala itapita Sabasaba, lakini haitakuwa stendi. Lakini wateja watashushwa kuwa Sabasaba, watapita watashushwa, hiyo haina shida, lakini haitakuwa stendi ya wao kupaki kwa sasa mpaka stendi itakapojengwa, stendi ya kisasa ambayo pia itaondoa adha ya wafanyabiashara wa Sabasaba. Kwa hiyo naomba waelewe kuwa dhamira ya serikali ni njema, kufanya wao wafanye biashara katika mazingira mazuri. Daladala zote ziliitwa, wamiliki wa daladala waliitwa wiki iliyopita na LATRA walikaa pamoja wakakubaliana na wakapewa maelekezo kuwa sasa tarehe 1 tunaenda kuzindua rasmi stendi katika soko la machinga, daladala zianze kupaki pale na kufanya biashara kuanzia pale kwenda maeneo mbalimbali ya mkoa, jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo niwatoe hofu wafanya biashara.
Wanajua serikali hii hasa ya awamu ya sita ilivyo na dhamira njema na wafanyabiashara. Nafikiri kama ni wakati wa wafanyabiashara kutumia vizuri fursa za kufanya biashara vizuri, ni wakati huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka sekta ya biashara ikue ili iweze kuendesha uchumi wa nchi yetu, mapato ya mtu mmoja mmoja yaongezeke, lakini mchumi pia wa Tanzania na kama taifa uweze kukua, na haukui kwa namna nyingine zaidi ya kuiwekea wafanyabiashara mazingira mazuri ya kufanya biashara, ikiwepo soko la Sabasaba na maeneo mengine.
Labda mheshimiwa, hii dhana ambayo sasa wao wanayo wanasema ni ujanja wa kuwasababisha baadaye kuja kuwaondoa, kwa sababu kuna mpango wa kujengwa kwa soko la kisasa pale. Ina ukweli wote mkuu?
Haina ukweli kama nilivyoeleza. Bahati nzuri ujenzi wa soko lile wanajua kuwa wameuchelewesha wafanyabiashara kwa muda mrefu, kwa sababu ili lijengwe lazima wao waridhie. Sasa sisi tukaona mambo ya soko wao kuridhia tusihangaike nayo kwanza. Sisi tuhangaike na kitu ambacho kiko mikononi mwa serikali ambacho ni stendi. Kwa hiyo kama wao hawatataka lijengwe, basi majadiliano yanaendelea, na njia nzuri ya Mheshimiwa Rais siku hizi ni kukaa pamoja, kushauriana, kujadiliana, kukubaliana na kuweka njia mpya na kwenda pamoja. Kwa hiyo hilo sisi hatujafika wala hatuko huko. Tunachotaka tupate lile eneo ili tuweze kujenga stendi ya kisasa katika soko la Sabasaba.